E bana, mambo vipi? Hii hapa ni East Africa TV ambao unaitazama. Mimi naitwa Shineda himself na leo nimedondoka pande za Baraza la Sanaa la Taifa hapa Posta, katikati kabisa ya jiji la Dar es Salaam, na niko na katibu mtendaji wa Baraza la Sanaa la Taifa BASATA, Dr. Mapana. Unajua ushazoea, unamfahamu, umekuwa unamsikia kwenye vyombo vya habari, kwenye tuzo pia anakuwa anahudhuria na shughuli mbalimbali zinazohusisha wasanii pamoja na Baraza la Sanaa. Usisahau kwamba hawa ndio walezi wetu katika sanaa yetu, hawa ndio wazazi wetu, wanajua 1 2 3, wanatufungulia njia. Mikopo imetoka kwa wasanii, nani ambaye ajui? Nani ajui kama JB alipata milioni 40 zimemsaidia Irene Uwoya, DJ Ali B. Tuzo pia zimerudi, hii ni mara ya pili inaenda kufanyika na wameshazindua. So tuko hapa kwa ajili ya kutuambia mawili matatu. Mzee wangu, heshima yako bwana.
Asante sana.
Kwema?
Kwema.
BASATA kama BASATA, mimi naona kwa jicho la ukubwa sana. Kwanza hongereni kwa makubwa ambayo mmefanya kwa muda huu mfupi bila kutarajia kama Watanzania. Kuelekea kwenye tuzo ambazo zinafanyika mara ya pili, mshazindua tayari. Watu watarajie nini zaidi tofauti na ilivyofanyika mwaka jana?
Ya, asante sana. Kama ulivyosema, mimi naitwa Dr. Kedmon Mapana, ni katibu mtendaji wa Baraza la Sanaa la Taifa.
Ndio.
Na kama ulivyosema kwamba kwa muda mfupi Baraza la Sanaa la Taifa tuna mambo mengi ambayo tumeweza kuyafanya. Mimi ni mwezi wangu wa 7 sasa.
Ndio.
Lakini kazi kubwa tumeifanya mpaka sasa hivi ni kujadili kubadilisha fikra za watu kwamba Baraza la Sanaa la Taifa kulikuwa ni sehemu ya kufungia wasanii. Lakini sisi tupo kwa ajili ya kuendeleza sanaa nchini Tanzania. Kufufua, kukuza na kuendeleza ndio jukumu letu la msingi.
Ndio.
Kwa hiyo sisi kama baraza lazima tuweke mazingira wezeshi hili swala la sanaa kukua liweze kuchukua nafasi yake. Kwa hiyo tumejitahidi kwa miezi hii michache na watu wanatufuatilia kama unavyoona. Sasa hivi Baraza la Sanaa Taifa tuna trend kwa sababu kila siku ya Mungu sisi tupo kwenye Instagram zetu, ukitufuatilia tupo.
Ndio.
Lakini kubwa sasa umesema habari ya tuzo TMA 2022 2023.
Ndio. Yeah. Kabisa.
Tunasema tofauti ni nini hasa ukilinganisha na zile zilizopita? Kwanza ya kwanza kabisa umeiona kwamba unajua sanaa ni burudani. Kwanza tumezindua mwaka huu tarehe 14 mwezi wa pili, na tumezinduliwa tuzo hizi Warehouse Masaki. Kwa hiyo mwaka jana tulikuwa kwenye ukumbi za mikutano, tukaona watu wakija wametokelezea kwenye tuzo zao na nini na nini, watu kuja kutaka kupata burudani siku hiyo.
Kabisa.
Kwa nini sasa tusiiweke hizi tuzo katika mazingira ambayo yataruhusu burudani kwa ujumla? Unajua unavyokuja tuzo zina total package ya entertainment.
Kabisa.
Mtu akiingia hapa akitaka kununua soda ipo, akitaka kununua kinywaji ipo, akitaka kucheza kidogo, akitaka kunyanyua kidogo, akitaka. Kwa hiyo mazingira makubwa kwamba tumeitoa sasa tuzo kutoka pale kwenye sehemu ya mikutano kuingia kwenye sehemu ya entertainment. Kwa hiyo ni mwanzo mzuri. Lakini kama ulikuwepo kwenye tuzo, muonekano wa tuzo mwaka huu tumeweza kuchanganya kidogo.
Yes.
Picha yake hatutaiona hapa, lakini naweza nikakupa, lakini ni tofauti na zile za mwaka jana.
Yeah. Yeah. Ndio.
Tuzo za mwaka huu muonekano wake, design yake, unaona tumeingiza na utalii kidogo. Tunaona pala mic pale ni mwimbaji, lakini pia zina nembo ya mlima Kilimanjaro.
Yes.
Kwa hiyo tumeona kwamba kuwa na kitu zaidi, mtu akiangalia hii tuzo asione kwamba ni mic tu au asione kwamba msanii tu anaimba, lakini ndani ya hapo tunasema kwamba kuna utalii pia, tuna promote utalii, lakini pia tuna brand nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo tuzo hii ina muonekano tofauti. Lakini kingine kikubwa, tuzo hizi za mwaka huu kama unavyojua zitafanyika tarehe 29 ya mwezi wa 4 2023. Kubwa jingine kwamba tuzo hizi sasa zitashuka kwenye ukumbi mkubwa wa burudani hapa Tanzania, Dar es Salaam, inaitwa The Dome.
The Dome. Asante. Mzee wangu bwana Dr. Mapana, katibu mtendaji wa BASATA, mwaka jana kuna baadhi ya wasanii hawakushiriki kwenye tuzo, hasa upande wa WCB, wakasema kutokana na 1 2 3 si hatutaweza kushiriki. Kwa mwaka huu vipi, mmewasikiliza leo ombi lao ambao walikuwa wanalitaka kwa wao kuweza kushiriki kwenye tuzo hizi za mwaka 2023?
Kwanza hakukuwa na ombi kwamba bwana ili sisi tushiriki fanyeni hivi. Hiyo kitu haipo. Unaona? Lakini falsafa yetu sisi ya TMA tumeendelea nayo kama falsafa ya mwaka jana kutokana na mazingira ya Tanzania. Kwa hiyo falsafa hii ni kwamba msanii mwenyewe ajipendekeze. Unajua swala la kuwa sema kutegemea bwana hawa wataalamu hapa, lakini kama wewe ni msanii, kama wewe una vision, dira yako ni kuwa msanii bora, Lile swala la wewe kuwa msanii lisifosiwe na mtu, ila litoke ndani ya moyo wako.
Moyo wako.
Kwa hiyo tunahamasisha wasanii kwamba wajisajili wao wenyewe, wajipendekeze wao wenyewe. Baada ya kujipendekeza hivyo, sasa hapa kujipendekeza mtu wewe mwenyewe, tunataka wewe mwenyewe uchukue initiative. Yaani wewe mwenyewe wa kwanza kusema bana, nataka kufanya jambo fulani. Kwa hiyo sisi tunakaribisha wasanii wote waliotunga nyimbo kuanzia Januari mpaka Disemba 2022. Tovuti yetu iko wazi, mfumo wetu uko wazi, waingie pale wajipendekeze. Na hii itaondoa, kwa mfano mwaka jana ilisaidia. Unajua kuna mwingine nominees zimeshatoka, alafu anatoka sema mimi nataka kujitoa. Lakini si ulijipendekeza mwenyewe? Angeweza kusema walinipendekeza mimi sikutaka. Au mfano mmoja, mwanamuziki mwaka jana mwingine akasema kwamba bwana, mbona mimi kwenye wimbo bora, msanii bora wa mwaka, wimbo bora wa mwaka, mbona mimi sikutajwa kwenye nominees? Na watu wengine pia walikuwa wanasema kuangalia kwenye mfumo wasema unaona kwenye mfumo wewe ulikwenda ukachagua category hii, ukachagua category hii, lakini hii ya wimbo bora wewe hukufanyaje?
Haukuchagua.
Haukuchagua. Kwa hiyo lengo letu mwaka huu kwamba tunajaribu kuhamasisha wasanii wajitokeze, na unaruhusiwa kushiriki katika categories mbalimbali. Jipime mwenyewe na kusema yes, mimi naweza nikajipendekeza hapa. Sasa baada ya hapo tutakuwa na academy. Academy yetu itakuwa kubwa yenye wabobevu, wenye umahiri mbalimbali katika sekta ya sanaa. Watakaa sasa na kuanza kusema aha, bwana, nominees wetu ni hawa. Tukishamaliza tutarelease hizo nominees, majaji wataingia na umma nao utaingia. Kwa hiyo majaji wana 40, umma una 60. Unajua mambo bwana ni ya umma ya wenyewe, ya wenye mziki wao.
Ya wenyewe kabisa, wenye muziki wao, ya.
Kwa hiyo mimi nitoe rai kwamba mwaka huu, lakini pia Baraza la Sanaa la Taifa kama nilivyokuambia, hatukuwa tunataka kudhibiti. Sasa hivi tunaendeleza na mtazamo wetu chanya wa kuwa tayari kuwatumikia wasanii. Mwitikio ni mkubwa sana kwa wasanii. Kwa hiyo hatutegemei wasanii wengine wakubwa. Hasa wakubwa wanashiriki zipi ambazo sisi Baraza la Sanaa la Taifa hatujai kwenda. Kwa mfano ukiangalia kwenye tuzo kubwa ambazo za Afrika zinaendeshwa na Afrika, ndani ya Afrika Afrima, nje ya Afrika Afrima pia wako kule USA. Kote huku Baraza la Sanaa Taifa mwaka huu sisi mwaka jana mwishoni tulienda Afrima Marekani, tumeona wasanii wetu waliotajwa kule ni wasanii wetu hao hao, hata wakitajwa hapa. Jamani wasanii, hebu jiaminini kwamba hata nyumbani mnafanya vizuri. Kwa hiyo jitokezeni, tunatoa rai kama Baraza la Sanaa Taifa, na wananchi watajua nani ni bora katika kitu gani.
Yeah. Hakika hapo umeongea, nimekusikia umesema kwa mwaka huu mpo zaidi kwa ajili ya kuendeleza kazi za sanaa Tanzania. Tumeona mikopo imetoka, labda kwa msanii ambaye afahamu ile mikopo imetoka toka vipi, kigezo gani ambacho kilikuwa kinasema bwana msanii huyu atapata milioni 40, huyu atapata au mwingine kwa nini hajapata? Watu watamani kufahamu zaidi kuhusiana na hilo, Dr. Mapana.
Ya, asante sana. Kwanza unapotaja mikopo, mimi nianze na kauli ya kusema tunamshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Anawapenda wasanii. Kumekuwa na kilio kikubwa, wasanii wanaachwa mbali, lakini yeye na serikali yake wameweza kuleta fedha za kutosha katika mfuko wa sanaa na utamaduni. Na hapa qualification ya kwanza nani anapata ni msanii. Ukiwa msanii unapata mkopo, lakini usanii wako unaanzia wapi? Cha kwanza hakikisha kwamba wewe umesajiliwa na Baraza la Sanaa la Taifa, kwa sababu Baraza la Sanaa la Taifa ndio leseni yako, ndio mdhamini wako mkubwa. Si unajua? Ukienda pale sababu mimi nakaa mtaa huu, wasema mwenyekiti wa serikali za kijiji anakutambua. Na sisi hapa hapa kwamba mimi ni msanii, Baraza la Sanaa la Taifa inakutambua. Lakini hatuishii hapo tu. Wasanii pia tunawaambia kwamba hebu angalieni kuna vyama vya sanaa vipo. Lakini pia tuna mashirikisho ya sanaa yapo. Huko nako wanakutambua. Wote sisi tukijiridhisha kwamba wewe ni msanii unatambulika hata kama umejisajili leo. Mwambie wengine nasema mimi sanaa nimeanza bado kwanza nimepata usajili. Hata kama umesajili leo unaweza kuja kuchukua fomu na kuapply mkopo. Na kipekee kabisa watu wakafikiri kwamba Baraza la Sanaa Taifa sisi tuko hapa katika kuwaidhinisha na kuwathibitisha wasanii, kuwathibitisha kama wao ni wasanii. Lakini kiko chombo ambacho kimetengenezwa, kina mtendaji wake na kina bodi.
Unaitwa ni Mfuko wa Maendeleo ya Sanaa na Utamaduni, na ofisi zao ziko hapa hapa maeneo ya BASATA, COSOTA, BASATA, Bodi ya Filamu, Mfuko, wote tuko hapa hapa. Inaitwa One Stop Center. Msanii akija BASATA tunaambia ingia mlango hapo mikopo, ingia hapo COSOTA, ingia huko, unaona. Kwa hiyo hili ni jambo zuri, na mikopo hii hatuangalii tu kwamba wewe ni msanii wa mjini, lakini lengo la mikopo hii inakwenda mpaka vijijini. Lakini pia changamoto ziko nyingi. Unajua tena sanaa na wasanii, sekta yetu hii bado inajulikana kama sekta isiyo rasmi. Tunaendelea kuirasimisha sekta hii. Kwa hiyo wito wangu kwa mwingine, wasanii wakija kwenye mikopo wanaambia bwana, bank statement iko wapi? Hata ni ya kwako binafsi, kwa sababu mikopo hii inatolewa kwa msanii binafsi au kikundi au mtu ana kampuni yake, unaona, au wewe mwenyewe kama mwenyewe, lakini wataangalia kwamba hey, una bank statement. Maana yake nini? Kwamba pia mikopo hii iwasaidie wasanii kuanza kuwa rasmi. Maana yake nini? Kwamba ukifanya kazi mahali fulani, ukipata pesa ipeleke benki. Leo umepata gigi la 200,000, peleka benki. Umepata gigi la 500,000, peleka benki, lipitie pale, afu ndio uanze kuitumia. Kwa sababu unapokuja kwenye mikopo wanasema hebu lete bank statement, wanataka kuangalia namna gani cash flow yako inavyoingia na kutoka, inavyoingia na kutoka. Sasa wasanii tuachane na ile kwamba ukishapata gigi ya 500,000 unaenda unaitumbua yote siku yoyo inaisha, hujaipitishia benki. Weka benki kwanza, afu anza kuitumia. Kwa sababu ni kigezo mojawapo unapokuja kwenye mikopo, onyesha bank transaction zako. Lakini pia sio hivyo tu, weka pia hata kwenye mitandao ya simu. Weka mtandao wa simu kwanza pesa zako, alafu anza kufanya kuzitumia, kwa sababu unaweza kwenda kuprint statement hata ya kwenye simu, wanakuprintia pale, wanachotaka kuona kwamba cash flow yako iko vipi. Kwa hiyo hiyo ndio urasmi tunakokwenda. Kwa hiyo jambo hili pia linatusaidia wasanii tuanze kujirasimisha na kujulikana rasmi ndani ya nchi ya Tanzania.
Yeah. Nataka nifahamu jambo. Nyinyi kama BASATA mmetoa milioni 40 40 kwenye wale wasanii ambao wameomba mikopo. Ile ndio hela ambayo walitaka wao au nyinyi ndi bwana akasema hapana, kwa kiasi hichi kwa sababu tunaanza kila msanii achukue milioni 40 40, au kuna msanii mwingine alitaka zaidi labda milioni 40?
Kama ulivyosema kwamba unajua mikopo hii ndo kwanza inaanza. Na inavyoanza tunataka angalau wasanii wengi wapate, si ndio bwana? Lakini ndugu yangu, mikopo inaishia milioni 50. Hatujaweza kwenda. Mwingine anataka milioni 200, kwa sema bwana ndo tunaanza, tuanze kidogo kidogo. Unajua pia tuangalie hata trend kwamba je, wasanii wanakopa wanarudisha? Maana sio kakimbia mtu achukua milioni 200 hapa hajajipanga. Lakini tunasema serikali ina mkono mrefu. Kwa hiyo popote pale serikali itakupata tu.
Yeah, kabisa.
Lakini hata benki, hata mfanyakazi akienda benki anataka kukopa, wanamwambia lete salary slip yako. Wanaangalia wanasema, wewe unataka milioni 200, lakini kutokana na kipato chako unaweza ukakopesheka milioni 70. Kwa hiyo huwezi kuchukua yote. Kwa hiyo hapa hapa hivyo hivyo kwamba wengine wanaomba milioni 50, lakini anaishia kupewa milioni 40. Kutokana kama nilivyokuambia kwamba wanaangalia trend ya cash flow yako. Unakopesheka zaidi ya hapo. Kwa hiyo mambo haya yanakwenda pia ni ya kibenki benki, kwa sababu mkopo huu mwisho wa siku ni lazima urudishe ili msanii mwingine aweze kupata.
Yeah. Ni baada ya muda gani mkopo unarudi?
Ni kwanza unapewa miezi 3 kwanza kabla hujaanza kurudisha. Miezi 3 hebu jipange. Kama unataka kuanzisha biashara yako, kama miezi 3 wala hawakufuati. Ndio.
Na kufuata.
Lakini baada ya hapo na mikopo ile angalau uweze kuirudisha, angalau unapewa miezi 24.
Miezi 24. Ni msanii gani ambaye alisema nataka mkopo wa milioni 200 mkasema subiri kwanza tunaanzia hapa kwenye milioni 40, cash flow yako sisi haturidhishwi nayo au hatuielewi elewi?
Sasa unajua mambo ya mikopo ni ya mambo binafsi. Sasa hatuwezi kuanza kusema bwana msanii huyu, msanii huyu.
Lakini mmewapa hadharani, tumeona ambao mmewapa.
Hadharani tumewapa, lakini alipata kiasi gani? Wala hatujasema huyu alitaka kiasi gani. Sisi tumewapa bwana keshi wafanye biashara ya sanaa, warejeshe, wasanii wengine wachukue.
Yeah.